Malengo makuu ya kuwa na maonesho haya, cha kwanza ni kuongeza ufahamu kwa vijana juu ya ujuzi unaohitajika katika ulimwengu wa kazi na ajira, nikimaanisha ulimwengu huu wa kisasa. Lakini pia lengo la pili ni kuwezesha vijana kuwasiliana, kujadili ana kwa ana na wataalamu, wafanyabiashara, waajiri mbalimbali wenye uzoefu. Kwa tutakuwa na wadau ambao wana uzoefu wa kutosha kuhusiana na masuala ya ajira na fani, ambapo watapata nafasi au vijana wetu ambao tunawalenga watapata nafasi ya kusikia kutoka kwao moja kwa moja, lakini pia watapata nafasi ya kuwa na mijadala ya moja kwa moja. Lakini tuna lengo la tatu, kutoa nafasi kwa vijana kuelewa namna taasisi za kifedha zinavyofanya kazi na namna ambavyo vijana wanaweza kuzitumia fursa mbalimbali zinazotokana na taasisi hizo za kifedha. Hii kwa ajili ya kuona namna gani wanaweza kupata mitaji au kuboresha mitaji midogo ambayo wako nayo. Na lengo la tatu, la nne na la mwisho ni kuwezesha vijana kuelewa namna mradi wa Skills for Employment Tanzania SET ambao uko chini ya ubalozi wa Uswizi, namna gani unafanya kazi, lakini na namna gani vijana wanaweza kuingia katika fursa ya kushiriki katika mradi huo. Kwa hiyo kwa ufupi pia nitaomba nizungumzie wadau wetu wakuu ambao wanawezesha tukio hili ambao ni ubalozi wa Uswizi. Sasa hapa nimeutaja mradi wa SET, Skills for Employment Tanzania, ambao kimsingi unatekelezwa na Swiss Contact, lakini wanashirikiana na wadau mbalimbali ikiwemo taasisi binafsi, zikiwemo taasisi zisizo za kiserikali, lakini wakiwemo serikali, lakini pia zikiwemo na wadau wengine wa uwezeshaji kama taasisi za kifedha na taasisi nyingine zinazotoa mafunzo. Kwa hiyo mradi huu unafadhiliwa na ubalozi wa Uswizi, na ubalozi wa Uswizi umeanza kufanya kazi Tanzania kwa kipindi kirefu kuanzia miaka ya 60, 1960, na mnamo mwaka 1981 Tanzania ikawa nchi ya kipaumbele kwa usaidizi rasmi kutoka kwenye kitengo maalum cha maendeleo ya Uswizi. Kwa hiyo mpango wa ushirikiano wa Uswizi Tanzania ulikuwa rasmi mwaka 2021 mpaka 2025, ambao sasa huko mahususi kwenye mradi huu ambao tunauzungumzia unalenga kuwawezesha vijana hususani vijana wa kike waishio kwenye mazingira magumu ili waweze kujiendeleza kijamii na kiuchumi kupitia matokeo matatu ya kisekta, likiwemo la kwanza kuimarisha taasisi za serikali, lakini pia kukuza maeneo ya kiraia, lakini pia kuboresha maisha ya vijana.
Hii ni fursa kwao na waweze kujitambua kwamba wao ni sehemu muhimu sana katika maendeleo ya mkoa wa Iringa na ni sehemu muhimu sana katika maendeleo ya taifa, kwa sababu wao ni kundi kubwa, lakini ni kundi muhimu, ndio nguvu kazi kubwa ya taifa. Kwa hiyo tunategemea kwamba kupitia mafunzo haya yatawaongezea uwezo wa ufanisi katika kutekeleza majukumu yao mbalimbali ambayo yatawapelekea kujiongezea nafasi za ajira, lakini pia kuongeza ujuzi wa namna ya kubuni na kuplani mambo mbalimbali yanayoweza kuwasababishia uweze kujitengenezea ajira na kuweza kuajirika pia. Nitoe wito pia kwa wadau mbalimbali wa vijana, lakini na vijana wenyewe, kwa mfano kwenye taasisi mbalimbali kama vyuo vikuu, haya mafunzo muone pia na ninyi kwamba yanawahusu, kwa sababu ukimaliza vyuo pamoja kwamba utatafuta ajira, lakini kumbuke kwamba unaweza ukataka uwe na skills ambazo zitakusaidia uweze kujiajiri. Kwa hiyo niwaombe mshiriki kikamilifu sana kwenye haya maonesho, lakini kwenye shughuli mbalimbali ambazo tunawaalika muweze kushiriki kwenye maonesho haya.
Sisi kama vijana tutanufaika na maonyesho haya ya ujuzi, fani na ajira kwa vijana kwa kupitia kunetwork na wataalamu mbalimbali ambao watakuwepo siku hiyo. Vijana wote tunakaribishwa kuweza kuonyesha bunifu zetu mbalimbali. Yoyote ambaye anatengeneza product, anayetengeneza service, ili tuweze kupata ushauri na kuweza kupata masoko kwa watu mbalimbali. Na pia tuweze kupata namna ya kujiajiri kwa kupitia ujuzi wetu, kwa sababu Ujuzi ambao tutapata kutoka kwa watu wadau mbalimbali ambao watatuelekeza siku hiyo, siku ya tarehe 24 pale Chuo Kikuu cha Iringa, na hasa katika maonyesho ya kuanzia tarehe 25 hadi tarehe 27 ambapo tutaweza kuonyesha vitu vyetu bunifu, bidhaa pale viwanja vya Mwembetogwa na kuweza kuviuza.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.